BRELA tupo katika maonyesho ya Time Expo, maonyesho ya viwanda kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara. BRELA ipo kwa ajili ya kusajili majina ya biashara, ipo kwa ajili ya kusajili makampuni, ipo kwa ajili ya kutoa leseni kundi A, na ipo kwa ajili ya kusajili nembo au brandi, na ipo kwa ajili ya kusajili ubunifu. Katika maonyesho haya tumekuja hapa kwa sababu ni maonyesho ya viwanda, kwa hiyo tunaamini wafanyabiashara wako hapa. Mfanyabiashara akifika hapa anaweza kusajili jina lake la biashara na akapata cheti hapa hapa. Anaweza akasajili kampuni yake na akapata cheti cha usajili hapa hapa. Kwa hiyo huduma zote zinazotolewa na BRELA zinatolewa katika banda hili, katika maonyesho haya. Tunawakaribisha sana wafanyabiashara wafike waweze kuhudumiwa, na huduma ni bure kabisa kwa kile kinachohudumiwa na BRELA. Vigezo ni tofauti. Kwa mfanyabiashara ambaye anataka kusajili jina la biashara hapa, atatakiwa awe na kitambulisho cha taifa au awe na namba ya utambulisho wa taifa, wengi wanapenda kusema namba ya NIDA, awe na taarifa za wapi anataka kufanyia biashara, awe na taarifa za wapi anaishi, na awe na jina ambalo anataka kulisajili ambalo halifanani na jina jingine. Tunasema tunasajili jina ambalo lina upekee au linajifanana. Kama jina lishasajiliwa, haiwezekani mfanyabiashara akaja akasajili tena hilo jina. Na usajili wa jina la biashara ni shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo akifika na hizo taarifa na hiyo shilingi 20,000 anasajili kila kitu, anaondoka hapa na cheti chake cha jina la biashara. Lakini kwa upande wa kampuni lazima aje na katiba ya kampuni, wengi tunapenda kusema MEMAT. Lazima aje na amejaza fomu ya maadili na lazima kwenye katiba ya kampuni atakuwa ameainisha zile mtaji ni kiasi gani, wanahisa ni akina nani. Hapa akifika hapa tutamfungulia akaunti kwenye mfumo wa usajili ambao tunasema ni online registration system. Sasa hivi usajili wote unafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo akishafika akafungua ile akaunti, taarifa zote zitaingizwa kwenye mtandao, atafungua ile kampuni na mwisho wa siku atapata gharama za tunasema gharama za kuweza kusajili wa kampuni, na hii inategemea na mtaji aliyoweka kwenye usajili wa ile kampuni. Ili uweze kufanya biashara tunasema unarasimisha biashara yako au ipe biashara yako utu kisheria. Ukifanya biashara bila kusajili, ina maana umeinyima biashara yako utu kisheria, ina maana sheria haitambui. Sasa pale unapofanya vinginevyo, ina maana sasa unafanya sasa usitambulike na taasisi nyingine ambazo zingeweza kukuhudumia kisheria ambazo zinatambulika kisheria. Kwa hiyo tunawahimiza sana sana wafanyabiashara wahakikishe wanasajili biashara zao, ziwe hiyo ni majina ya biashara, hiyo ni makampuni, wahakikishe wamesajili sasa, ili sasa zile biashara zao wazipe utu kisheria, waweze kutambulika kisheria.
Naitwa Hemedi Chande, nimetokea Kigamboni, nimekuja kutembelea banda la BRELA kwa sababu tupo na kampuni yetu, lakini tulikuwa tuna shida kwenye swala la kufile return. Kwa hiyo nikuja kupata elimu namna ya kufile return. Kwa hiyo nimepata hiyo elimu namna ya kujaza zile form namba 128, namna ya kuijaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio elimu ambayo nimepata. Kwa hiyo sasa nitaenda kufanya mwenyewe na nitatuma. Na ushauri kwanza ni vizuri wakasajili kampuni zao kwa sababu unapofanya biashara bila kujisajili inaweza kutokea tatizo lolote ukashindwa kupata msaada, na pia hata kwa experience yangu, hata kwenye huduma zingine kama vile unataka kupata hata mikopo au kuna matatizo mengine labda inapotokea mwenyewe umefariki, ili kampuni yako iendelee kuwepo lazima kuwe na taarifa zako na hata uwe na uhalali wa jina. Unaweza kukuta mtu ana kampuni au ana jina tu zuri ambalo ameweka kwenye biashara yake, lakini lile jina hajalisajili. Mtu mwingine anaweza akaja akalisajili akawa analitumia, ambapo wewe labda ulikuwa unatambulika ile ni brand yako, lakini umeshawahi kuisajili, mwenzako anaitumia ananufaika nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtu ambaye una biashara na hujajisajili ni vizuri ukaja BRELA ukasajili. Utaratibu ni mwepesi zaidi, watakuelewesha kama ambavyo mimi nimeeleweshwa. Unaweza kufanya mwenyewe sehemu yoyote ile. Ukishakuwa umepata elimu, ni swala Jepesi sana kujisajili, swala jepesi kufanya return na inasaidia kwenye kutunza taarifa za kampuni yako.